Mkurugenzi Mamen, mkurugenzi minisodes na kama K nafaa kuwa nawatishia but sitawatishia. Poster si tuliweka nje, mumeona event yetu matata sana inaitwa The Trinity coming through on December 7th pale Sarit Center, Sarit Expo, sorry. Guys, watu wameingia ingia. Once again, naona watu wakikosa tikiti huko mbele. Once again. Nyinyi, if I were you, singengoja hii mwezi ishe. Malizana na hii kitu mara moja, kaa na tikiti yako kwa mfuko, tungoje tarehe 7. Tuvuruge vile inafaa, au sio? Sana sana hizi early bird tickets zitakuwa tu open for this month. Naona one of two things ikihappen. Tutafunga sababu already itakuwa ishashona gig, ama by the time tunaingia the next month, which is October, itakuwa imebaki nini kidogo sana sana, na space zikibaki kidogo sana, bei huwa inapanda zaidi sababu ya mambo ya competition. Si mnaelewa economics? Yeah. So your safest bet ni kushika tu hizo tikiti sai. Haya wadau, leo nataka tukimbie moja kwa moja mpaka nchi jirani ya Tanzania. Lakini kabla tuingie Tanzania, nataka tuvuke tu country mbili hapo, tuingie South Africa kidogo. Pale South Africa kuna a gentleman by the name Gugulethu Zulu. Gugulethu Zulu is not a new name in South Africa. Watu ambao wanafuata motorsport sana wanajua kama kuna rally driver amesumbua hiyo South Africa ni Gugu. Gugu ni hatari. 3 time rally champion kule SA, anafanya hii kamambo deadly. Truly one of South Africa's darlings mazee. So after a very successful career, Gugu ni mtu alikama akashikwa na ile bag ya philanthropy. Unajua ile katika pilka pilka ya kutaka kusaidia hapa na pale nini nini. Na kama kuna shida ilikuwa kidogo inasumbua sumbua pale ni hii shida ya watoto wetu wasichana kukosa basic necessities kama sanitary towels na nini, inafanya mpaka wengine shule hawaendi in this century guys. Hapana, hiyo it was not sitting right with Gugu, na akaamua, you know what, since mambo ya magari nishawaonyesha mimi ndio baba pale, wacha nijaribu nisaidie hawa wasichana wetu. Gugu hakuwa peke yake. Gugu alikuwa amebarikiwa na a very beautiful young lady by the name Letshego. Letshego Zulu alikuwa bibi ya Gugu, and they did pretty much everything together. Such a lovely couple, South African darlings. Wasa walikuwa wanawapenda deadly. Now, in South Africa, there's something that usually happens. There's an initiative called Trek for Mandela. Trek for Mandela is an initiative ambayo huwaga watu wanatumia ku raise funds kusaidia saidia hapa na pale. On this particular the month, I think walikuwa wanapiga hiyo shughuli ya sanitary towels. So mzee mzima Gugu akaamua, you know what? Yeah, this is it. This is it. Wacha niingie kwa hii kitu. We do this for a good cause. You might be wondering, Trek for Mandela, huwaga wanafanya kazi gani kwani? So what they do is that every year, Trek for Mandela Initiative organizes for a hike. And it is not just any hike. No. These people attempt to summit the highest peak in Africa at upwards of 19,000 feet, which is mujui, which is Mount Kilimanjaro in Tanzania. Mpaka hapa tuko sawa sawa? Very nice. So it's an annual thing, watu waga wanajipanga. Wale wasi waga wako kwa hiyo initiative wanajuaga hii Kilimanjaro si mtoto. It's the highest peak in Africa. Hii ni ngori. There are aircrafts that cannot fly above Mount Kilimanjaro. Haziwezi enda past 19,000 feet. It's crazy. That's how high Mount Kilimanjaro is. So wewe kutoka pale chini uende upande hiyo kitu mpaka usummit pale juu, my friend, you have lungs of steel ama iron. Yeah, because it's no mean feat. So of course mambo ikakuwa ndo hivyo. We are doing it for the girls. Let's get ready tuingie kazi.
This is a rally driver, very fit guy. Unajua mtu asikudanganya ati rally driver unaweza kuwa mtu unfit na usurvive hapo. No, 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 no. Lazima ukuwe, ni kama Formula 1 tu. Lazima ukuwe mtu wa zoezi zoezi. So si mtu alikuwa amelegea, he was a very fit guy. Sasa ukifikiria yeye ni hatari, haujakutana na bibi yake. Letshego, oh, Aiman. Ha, fire. Hatari sana pale kwenye matrek na nini nini. So since wako wawili wakajua now this is it, we will psych ourselves. The goal is to summit Mount Kilimanjaro. Bas, the date was set, kila kitu ikakuwa sawa, and together with another, is it 43 people? Wakaamua kaende sana, and they made their way to the foot of Mount Kilimanjaro. Now, just like any other mountain that makes sense, terrain inakuwaga pretty much the same. You are welcomed with very lush grasslands. Nyasi zinakukaribisha vizuri sana. Ukishapita pita hapo kwa grasslands, si ndio hiyo rainforest umeanza kuingia? Unapambana na rainforest. Ukimaliza rainforest unakutana na sasa a proper deserted area. Ni desert. Yani imekauka deadly. Nothing grows there. So most people wanakuaga na energy. They have the stomach for the grassland and the rainforest. From that area desert, sijui kama hiyo ndio walikuwa wanaitaga heath and moorland, hapo ndio mambo inaanzaga kuchemka. Once you go past that desert area, now you start going into the very super cold, the icy parts of the mountain. Na hiyo ice utapambana nayo mpaka ufike huko kwa cliff, kwa summit. Now, you start off battling useless things like mosquitoes hapa chini. But the more you climb, the more things get very dire for you. Because now you start battling weather. Weather, temperatures. Temperatures, oxygen levels. By the time unafika huko juu, hakuna kitu hujaona kwa hii dunia. So those people who summit mountains, wavulie kofia. Hiyo haikuwagi ya mtu yoyote. Watu wamejaribu, wengi tumekimbiza mwili. In fact, in areas like the Everest, there is more than 200 bodies ziko huko, because naye huko terrain ni deadly design. Ukijaribu kutuacha ukiwa huko, tunakuacha tu because hatukuwezi, hatuwezi shuka na wewe tena. That's a death sentence kujaribu kushuka na mtu. So unamwachaga tu hapo, akae hapo. So now, here was our gentleman, Gugu, and the wife, Letshego, and the entire platoon, very excited for the adventure. And they started the climb. By the way, without any incidences, mambo ilikuwa sawa kabisa kabisa. Wakatrek hapo kwa hiyo grassland kidogo, wakaingia kwa rainforest vizuri, wakafinya, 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 and they went and I think had their first stop right after the rainforest. After sasa wameshaingia kwa ile area ya desert, desert hapo. Hapo sasa mtu yangu una deal na weather. Weather ya desert si mzuri. Very hot days, extremely cold, cold nights. Ni ngori. Kama hujajipanga vizuri mtu yangu unaweza tii hapo. At that particular point, he, Gugu alikuwa ashaanza kusikia, he, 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 hii kitu kumbe si rahisi vile tulifikiria. This thing is no joke. But you know what? Sababu kikosi iko and guys are forging forward. Kaende sana. So wakaspend nini na wakaanza safari, wakaelekea, wakaelekea, wakaelekea. But the more they are going, this is now day 2. Ai! We! Hey, hapana. Ah, no, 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 no. It's insane. It's insane. Ushaifika mahali unapumua, unasikia lungs zako zinapiga binja. Unajuaga hapo wewe, you are treading dangerously. Mpaka akaambia majamaa pale kwa mtandao, he, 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 hii day 2. Hey, hey, nanionyesha. Ai, we, na niko na siku zingine. Hey, hey, hey. Lakini sababu tuko hapa. Na bibi yangu in fact ana mop floor na sisi mbaya sana. Bibi yangu anapiga hii kitu. Yaani wife ako so comfortable mpaka ashaanza kuongea local language na wale, unajua kila mountain inakuwaga na sherpas wake, watu wa kusaidia watu kubeba. And I mean kupanda. Letshego ashaanza mpaka kujifundisha Kiswahili. Hey. Wewe uko hapa una struggle kupumua, demu yako ako sawa mpaka ashaanza kuchukua language classes mkipanda mlima. Hey. Enyewe huo mdemu acha aheshimiwe. Si mrahisi.
So akaandika kwa Instagram akasema, "Day 2 imekuwa sawa, I welcome day 3." Yeah, hii kitu tunapambana mpaka mwisho. Kwani hii mountain inafikiria hiyo ni nani? Ah, si wacha niionyeshe. We, day 3. Wacha watu wapambane. Wacha watu waanze kutoka sasa kwa hiyo area ya desert, waanze kuingia sasa pale kwa baridi. Eh? Sasa tushaanza kuingia kwa ice. Now the Kilimanjaro si ngori design ya mountain zingine mpaka unahitaji equipment kupanda. See, it's a mountain that you can trek. But kuna kuwaga na mangori zake pia. Other areas ndio utatrek, lakini steep kiasi, so una hema zaidi, unahitaji more energy. Other areas the ground is loose, so kuna vile unaweza kanyaga kidogo, upige ile kitu, especially when you're descending. Kushuka ni hatari sana. Watu huteleza hapo, unapiga masama huko chini mbaya sana. So bado dangers ziko, but for Gugu, dangers zake zikaanza kukua hatari. So nimewaambia, when you're climbing a mountain, you deal with many things. You deal with your environment hapo, zile wanyama mnakutana kutana kwa barabara na wadudu. Then hizo zikiacha kukua issue, you start dealing with weather. Kuna places unafika ni mvua deadly, unanyeshewa unatii. Place zingine unafika mazee, jua inakutandika mpaka unakubali. Place zingine unafika baridi inaingia ngori. Ukishamaliza kudeal na wanyama na weather, unaanza kudeal na wanyama, weather na low oxygen levels, sababu the more you go up, the higher you go, the oxygen levels zinaenda zikifanya nini? Zikishuka. Sasa unaanza kupata shida ya kupumua, sababu mazee body yako ina operate na half the oxygen it needs. Ni ngori. That makes things 100 times worse. So the more you climb, you're at risk of getting two things. Number one inaitwa HAPE, high altitude pulmonary edema, ama ni O E edema. Hapo sasa ni lungs. Ukiona tu pulmonary unajua ni hii kamambo hapa. Lungs huwaga zinachachiwa huko juu, oxygen levels zikienda chini, mpaka unaanza kukohoa foam, ni kama uko na sabuni kwa lungs. Na hii foam saa ingine pia ukikohoa sana inaanza kutoka damu, so unakohoa a bloody foam. Hapo unajua HAPE imeanza kukutandika, high altitude pulmonary edema. Ukiepuka HAPE, hautaepuka HACE, which is high altitude cerebral edema. Hiyo sasa brain yako inaanza kufika mwisho. Juu brain, kama kuna organ yako inahitaji oxygen, mdau, ni hapa. Hapa ukiinyima oxygen, unazima tu hapa tukikuangalia. So wakati unainyima hiyo oxygen, HACE inaanza kuingia. Sasa HACE inaletaga hiyo altitude sickness. Unaanza kuchanganyikiwa, unaanza kusikia kichwa inakuuma, unaanza kusikia nausea, ni kama unataka kutapika, unaanza, yani hata unaweza anza ku lose direction, unaweza anza kuenda the wrong way juu umechanganyikiwa. Brain yako mazee iko on reserve, yani inataka hii oxygen, lakini hii oxygen insufficient. So for our good friend, Bwana Gugu alianza kuexperience HAPE, high altitude pulmonary edema. Mazee, kidogo kidogo ndio huyo ameanza kukohoa hiyo foam, nini nini. Wenzake wanaanza kumwangalia hivi, wakaanza kuona, "Hey, hapa ni ngori. Hapa tusipofanya kitu, huyu mtu ata make it, itakuwa ni noma." Ikafika mahali mpaka akakaa chini, hangeweza, he did not have the energy hata kujaribu kuenda one more step. So the team ikacome together and they came to a conclusive decision that leo is not the day. Huyu hapa, this is a South African sweetheart. Huyu ni national treasure. Huyu anaweza fanya tumalizane na hii hike yote hapa. So before tupoteze huyu, wacha tumalizie safari hapa. Let's start descending, tukirudi huko chini kutafuta nini? Medical help. Wadau, hii niko sure mnaweza attest. Unafikirianga kupanda mlima kama umechoka ni ngumu. Haujajaribu kushuka. Anytime uko na uchovu, Unasikiaga ndio kupanda inakunini, lakini pia kushuka inakumalizanga design nyingine. So si ati sasa hii kazi yenye wanaenda kufanya ni rahisi, bado ni challenging. Huyu jamaa anafika mwisho, lungs zinaanza kukataa na bado kuna hii task ya kushuka, sababu unajua ni mwanaume mzima, is a grown man, hakuna mtu anaweza mbeba, sababu mnatoa wapi hiyo nguvu ya kubeba mwanaume mzima mshuke na yeye chini Kilimanjaro? Already wameshaenda, wameshaanza kufika huko kwa the icy regions. Hawa watu wako juu, man. So kurudi hivi chini, in fact kama kuna vitu amneed, anza kuzi offload mapema mapema, juu it's about to be rough. So ama jamaa wakajaribu kushuka na Gugu maze. At this point now the wife ameshaanza kuona, he, hapa ni ngori. The way this guy is coughing na zile vitu anatoa akikohoa, sasa foam imeanza kuchanganyika na damu, ako vibaya. So wakang'ang'ana maze na yeye pole pole tu as they went down, pole pole, but it got to a point ikakuwa ni tricky. Ikasemekana tu, "We, wacha huyu jamaa akae, please nyinyi tafuteni medical assistance, wacha apumzike tu, asifanye kitu, akae tu ye, wacha task yake ikuwe kujaribu kupumua, wacha akae hapo chini. Wale wase wamezoea hii mlima, please go down, come with medical assistance, tupande tusaidie huyu jamaa." So kikosi ya wale wa baba, unajua kuna watu hatari kwa milima deadly, wakaamua ni sawa, wacha si tushuke, tutafute namna tukam nayo. So they started descending, but by the time these people were getting down to the foot of the mountain, it was too much for Gugu. Manze alibreathe tu one last time, sha, na akazima. So sasa mazee, hapa ni challenge jo. Huyu mtu wetu jo amezimia huko juu. Ma South Africa hapa, wa South Africa waoni vile wataacha mtu wao. Usually watu wakidedia kwa milima inakuwaga ni rahisi tu kuwaacha huko. Juu saa kuanza kushuka na yeye mazee is challenging. But mazee wakajisummon wakasema, "You know what, huyu ni mtu wetu, tumetoka mbali sana kukuja kuacha mtu wetu mazee in the wilderness Kilimanjaro. Wacha tung'ang'ane tushukishe huyu mtu mpaka chini." So wakang'ang'ana na yeye, na unajua dead weight inakuwaga extremely heavy, until they were able to come down to the foot of the mountains. Jamaa akaingizwa morgue kidogo kidogo, he was in a casket back to South Africa. What a devastating end. Yani wife wake alikuwa nasikia ni kaa atadie pia yeye. Sa hapo ndo unaanzaga kujiuliza maze, yani hizi pads za hawa wasichana, si ningefanya tu kitu ingine, hata ningeenda tu rally na hiyo pesa nita raise tu ninunulia wasichana hizi vitu. Sasa nini ilikuwa inanituma Kilimanjaro walai? But again, life is for the living, man. Hii adventure inakuwaga muhimu. Usipojaribu alafu watu wengine wamesummit. Yeah, ni vile tu yeye haikuwa siku yake, but wengine they have made it up there. Yeah, and unfortunately that is how the world lost Gugu Zulu. Mazee, in the chilling cold of Mount Kilimanjaro. Yeah. Nasikiaga bi mkuru wenu akisema anataka kupanda hiyo Mount Kenya. The most naweza mpatia tu ni kumuwish kila la heri. Mimi huko huwezi nipata. Why? Why? Kama tu kukimbia tu kutoka bedroom mpaka jikoni nafikaga nimehema. Mlima naenda kutafuta nini, guys? Why? Lift ikiacha kufanya kazi nipande stairs mpaka fourth floor. Hiyo ni death sentence. Mnakuwaga mumenimaliza. Sasa unataka mimi niende nipande 5000 feet? Why? Lakini si wanasemaga kazi ya mzee ni kusupport. Ni sawa. Mimi ninamsupport kabisa apande Mount Kenya. Nitakuwa pale chini kwa hoteli nikigonga tu pina colada. Nikiuliza tu, ehe, amefika wapi? Okay, sawa. Bwana awe nawe. Bwana Yesu, si Bwana mimi. Mimi ninakunywa pina colada hapa chini. We! Ni noma. Hata hii vitu ingine mnaendaga sijui skydiving, bungee jumping. You bungee all you want. Skydive all you want. Mi mahali nitadive tu ni kwa kitanda nikiingia kujifunika duvet bas. That's the most I will do with diving. Ati sijui hii ya huku kwa maji inaitwa nini? Scuba. Niko kwa Cartoon Network na watch Scooby. Because I am not scubaing for no one. Hiyo forget about it. Guys, wacheni nimalizie hapo. May Gugu rest in peace. South Africa lost a gem, but it is what it is. Tukutane baada ya siku chache. Adios muchachos. Peace. Niliona mtu kwa nini, hao watu wa skydiving wanaendaga na cameraman. Kazi ya cameraman Ni kuskydive, alafu anawarecord nyinyi mkiskydive. Si mnajuaga hiyo wale watu wana skydivingi kama wamebebana hivi. Cameraman ameenda amepanda ndege vizuri kabisa. Amebeba equipment yake vizuri nini, amejipanga mpaka wamekula briefing, wako pale kwa mlango ya ndege ya aircraft. Huyu ni huyo mjamaa anaitwa nani, huyo instructor wa diving. Amejifunga huyu mtu, huyu customer, sio amejifunga vizuri. Wakaambia camera guy hapa, sisi tuko sawa, ndio utupate tukitoka, we dive wa kwanza, ndio ukue nje, sisi tukitoka, ndio utuone tukitoka wapi kwa ndege. Hii ni kitu wamefanya mara 1 million. Jamaa akamwambia, yeah, that is exactly what we will do. So akashika bag yake vizuri, akasikia sawa, iko sawa sawa, kamera akaiweka sawa sawa, then akajirusha nje ya ndege na akafanya kamambozi yake vizuri, and he got the most beautiful shot of these two guys wakitoka kwa ndege wakiskydive vizuri kabisa, and he was satisfied with the shot. Akasema that is enough, now let me launch my parachute ndio niende ni land niwaonyeshe footage ya ile magic nimecapture, only to realize hii bag ako nayo ni ile bag ya equipment. Kitu iko ndani si parachute, ni tapes, gaffers, cables. Parachute ameiwacha ndani ya ndege. Alirekodi hiyo fall yote mpaka chini. Pwa! Alafu mnaniambia mimi huu ni mtu ame skydive sijui how many years, anaruka bila parachute juu ya kusahau, alafu mnaniambia makosa ifanyikangi. Nijikute. Ah, nimeenda. It's not happening, not with me.